Mnandi Junior, mambo vipi?
Yeah. Bana safi, habari za majukumu.
Bwana, katika ile ile furaha ya kuhamasisha mashabiki kuelekea mchezo wenu wa kimataifa pale siku ya kesho kwa Mkapa, leo mmedondoka Mbagala. Zoezi kwanza linaendaje la ukataji wa tiketi?
Zoezi linaenda vizuri, linaenda kama lilivyopangwa kwa sababu sisi hatunaga jambo dogo. Tukiamua hamasa na hamasa huwa zinalipa, na kama unavyoona toka juzi, leo siku ya tatu tunakamilisha hamasa hapa Mbagala Zakhem. Tukitoka hapa nadhani tutaenda kufunga mjadala viunga vya Mabibo kule, tutaenda kufunga mjadala kule, shughuli itakuwa imeisha, tutarudi Mikumi, tunamaliza mjadala, tukutane Lupaso kesho kumchinja mnyama. Najua mpaka saa hizi uwanja utakuwa tayari ushafika robo tatu.
Furaha kubwa ni nini sasa?
Furaha kubwa, tumerudi kwenye kazi zetu. Hizi ni kazi zetu, mechi za kimataifa sisi ndio shughuli zetu. Kwa hiyo tumerudi, tunaendelea kusherehekea. Kwanza tuliona zinachelewa, zitakuwa zifanyike hata mwezi wa 8 ili ingekuwa vizuri zaidi, lakini zimetupeleka mpaka mwezi wa 11. Lakini yote sio tija, sisi tunaenda kuenjoy bila shaka.
Wanasema mlimisi sana hii show. Show inaanza leo, kesho mnamalizia.
Ya leo hakuna show. Leo binafsi watu wanafagia uwanja. Kesho sisi ndio tunaenda kwenye shughuli. Leo kuna fagia uwanja Benjamin Mkapa, ila kesho kutakuwa na shughuli.
Unaiona wapi sasa timu yenu na unamwonaje mtani leo anatoboa?
Mtani ana wakati mgumu sana kwenda kutoboa kwa sababu sawa sawa unaambiwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano ni ngumu sana, sababu tundu ni ndogo, yeye ni mkubwa. Kwa hiyo binafsi leo mimi binafsi naona wanaenda kuchezea. Namuona kichaka cha injinia kikiwa kinaondoka siku ya leo, na mimi ndo dua langu, kichaka kibomoke, injinia akimbie taifa kwa muda akasikilizie kwenye bomba huko.
Hamutamani kabisa kumuona, inaonekana injinia akiwa rais wa Yanga pale.
Sio kwamba hatutamani, amekuja kuizalilisha klabu kubwa. Unajua sio wale ni watani zetu, sio ndugu zetu, wale si ni watani zetu. Kwa hiyo binafsi amekuja kuwadhalilisha katika utawala ambao wa kudhalilisha ni utawala wa kwake. Timu ina madeni, timu inaenda kuwatoa kwenye uhalisia wao. Wanatoka kwenye kijani wanaenda kwenye rangi nyeusi, wanatoka kwenye rangi ya njano wanaenda kwenye gold. Manake timu inatoka kwenye uhalisia. Binafsi ya bora aondoke, aiache timu ikiwa salama, wabaki wenyewe wenye bwaga bwaga yao, waiongoze ifike nchi ya ahadi.
Hamuoni kama mnamuogopa injinia kwa sababu amewafunga mara 4 mfululizo?
Hatuwezi kumwogopa injinia. Yaani swala la kufungana sisi tushawafunga zaidi hata mara 8. Sio mara 4, washafungwa zaidi ya mara 8. Ukiangalia katika miaka 4 sisi tuliokuwa mabingwa, wao binafsi sisi tuliwafunga misimu mitatu hawajui kuifunga Simba zaidi ya sare tu. Hasa nani kawafunga zaidi?
Lakini nyinyi hata sare hamjapata kwenye hiyo mara 4 mfululizo.
Kwenye nini? Mara 4 si msimu mmoja na robo. Katika miaka yao mitatu waliochukua ubingwa wametufunga msimu mmoja tu. Msimu mmoja sisi tumewafunga, msimu mmoja mechi zote zilikuwa sare. Lakini wanahesabu mara 4 kwa sababu wametufunga msimu mmoja na robo, sio katika misimu mitatu. Wametufunga yote, hakuna. Tumewafunga sisi katika misimu yao mitatu.
Lakini hiyo mitatu sasa, hiyo mmoja na robo, na ndo ambao wanajivunia wao, na ndo msimu bora wa injinia.
Lazima wajivunie kwa sababu mtoto mdogo akipata kitu kwa mkubwa lazima ajivunie. Lakini siku zote unaambiwa mtoto mdogo halali na pesa, yeye yake ni nepi tu. Na kama unavyoona walikaa kileleni kwa muda, walikuwa na gap la pointi 5 dhidi ya Simba, lakini pointi 5 zimeondoka. Simba anawadai mpaka sasa hizi pointi 4. Maana akishinda hicho kipolo, maana tunawadai pointi 1. Sasa ndio mpaka ashinde. Lakini sasa hizi tayari tuna pointi zetu 28. Tumekaa juu pale, tumekataa hewa ya carbon dioxide tunayopumua iende mbali, isirudi karibu. Ndio maana tumeamua kuwashusha ili tukae vizuri pale juu.
Sasa mnaambiaje mashabiki wenzenu sasa kuelekea mchezo wenu wa kesho?
Mashabiki wa Simba hawanaga jambo dogo. Hamna bakuli la supu kesho. Wana Simba mpaka sasa tiketi wanaendelea kuzigombania kama nyama. Tena nyama yenyewe ya ngamia, sio ya ng'ombe, ya ngamia wanagombania kweli kweli. Kwa hiyo naamini mpaka ikifika muda huu kesho, mtu ukifika Lupaso hujapata tiketi, uje tiketi 5,000 utanunua 30,000. Bila shaka hatuwezi tukapiga hamasa alafu watu wasije uwanjani. Unajua kuna watu wanapenda kubustiwa. Lazima wape morali fulani ndio waje uwanjani. Ndio maana unaona tunapita mtaa kwa mtaa ili mradi kwa kuhamasisha watu, kwa sababu kesho ni siku ya kupiga kula. Piga kula, ukimaliza kupiga kula hamna kusubiri chochote. Unaenda kusubiri matokeo Benjamin Mkapa. Matokeo yanatangazwa huku tunamkandamiza Bravo. Hicho ndio tulichokubaliana.
Unafikiri shabiki mzuri ambaye anaipenda timu yake anahitaji kubustiwa?
Mashabiki wako aina nyingi. Wapo wale daily lazima waende uwanjani. Hawa hawahitaji simu mpaka wapigie simu, hawahitaji wafanyie chochote. Lakini kwa mashabiki wengine wanahitaji hamasa, kwa sababu mashabiki wengine wapo majumbani, hawajai kwenda viwanjani. Tunavyofanya hizi hamasa kupitia semaji letu la dunia, zinawaibua watu wengi ambao hawaendi viwanjani, wanaendelea kwenda viwanjani. Nikuhakikishie kuanzia msimu ujao Benjamin Mkapa itakuwa haitoshi, kwa sababu watu wengi sana watataka kwenda Benjamin Mkapa. Kwenda uwanjani kuna vitu vingi sana vya kujionea, tofauti ukiwa kwenye banda la mpira nyumbani. Watu wengi wanajua kwamba ukiangalia kwenye banda unapata raha zaidi, kumbe ukienda uwanjani kuna raha mara 5 ya kuangalia bandani. Sasa ukienda mara moja, mwakani unataka uende tena, na ndio maana tumeamua kuwapitia watu waliokuwa mtaani, kuwaibua sasa, ili nao pia wawe kama sisi, wawe watu wahudhuriaji viwanjani, na ndio maana ya kufanya hizi hamasa.
Mashabiki wa Yanga wameonekana wakilalamika kuhusiana na kitengo chao cha habari hakipiti kuhamasisha kama kinavyohamasisha cha Simba. Wewe unaonaje hili?
Hasa wao wana kitengo cha habari, Hao wanawapika futari. Hawana kitengo cha habari, wanawapika futari. Na futari unajua inaliwa mwezi wa Ramadhani, lakini wao futari wanakula muda wote. Hadi futari na muda maalum. Sasa muda huu wa kula futari huu. Saizi Ramadhani bado unakula futari ya nini? Sasa wao saizi wana mtu wa kitengo cha futari. Atawezaje kuhamasisha? Wanacho kikundi chao tumekutana nacho Karume pale. Na kigari chao pale cha tani 3.5 pale Kikenta. Wanahamasisha watu wanunue tiketi. Wiki nzima tiketi zimetangazwa. Mpaka leo bado wanahamasisha nini sasa? Mimi nakuahidi nadhani mtakuwepo pale Lupaso siku ya leo. Wengi watakuja pale wanakaa kwenye mea 40. Ikifika tu saa 8 uwanja mweupe utaona mageti yanapofunguliwa pale. Watu wataingia pale kama kunguru wanavyogombania mzoga. Pale leo. Kama kunguru wanavyogombania mzoga utaona watakavyoingia. Hamasa zote walizozifanya hizo kazi bure. Kwa hiyo tunawaomba wafagie uwanja vizuri, watandike majamvi vizuri. Kesho tuna jambo letu. Sawa? Kesho tuna jambo letu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu msafishe vizuri hapo hizo pichi iwe safi. Sawa, viti msafishe vumbi kwa sababu vina vumbi vile. Wasafishe vumbi, wapige deki. Kesho wenyewe wenye shughuli yetu tupo Lupaso, tuna jambo letu, tunataka kumkanda Bravo aisahau ndege pale airport Terminal 3. Nadhani kesho wataondoka na boti baada ya kuwakanda pale saa 12 jioni.
Shukrani sana.
Asante na watakie majukumu mema.